Wow, kwisha habari. Sasa nilitoka nikaonyesha mwanzo mpaka mwisho jinsi tunavyotengeneza chumba chetu cha jiko na jiko na ambalo kwa kumbe limeshaanza kutumika. Yaani mimi bado naendelea na matumizi. Kazi kweli kweli. Bosa na hasira nacho hivi. Yaani sijamkabidhi akashaanza kuweka vitu. Okay, haina shida. Nimekoroga nikuonyesha chumba toka tunapokianza karabati kikiwa kipo rafu, kikiwa ovyo ovyo, hakina tiles, hamna rangi ama nini, hata hiki tunachokiona hapa. Hili jiko lilikuwa lijajengwa. Sasa hapa sasa kila kitu kimekamilika. Je, ni nini kimekamilika? Hili jiko tulikuwa tumedesign hapa, hili ni eneo la jiko. Sawa? Hapa chini tunaweza kutumia kama kabati, na hili eneo ambalo naliona hapa limewekwa lijaba, hili ni kwa ajili ya kuweka huu mtungi mkubwa wa gesi. Na hapa kuna hii nafasi, unaona hii shimo hiki, hii hapa itatumika kuwekwa hii pipe ya mtungi wa gesi. Kwa nini? Hii tumetoboa hapo ili mtu asipate shida kusema alizungushi hapa, anapitisha kwa chini. Ipitishe kwa chini inakuja kutokezea kwenye jiko hapa, anaendelea. Hapa itakuwepo jiko la umeme, hapa litatumika la gesi, hapa litatumika la umeme na switch zake zitakuwa hapa. Halafu hapa atakuja mtaalamu wa bomba, kwa sababu kazi yangu mimi nimeshamaliza, atafunga bomba hapa. Unapoona hii alama, hiki kitatolewa tu kimfuniko, itafunga bomba. Kwa hiyo hapa anaweza kuwa anaosha vitu vyake hapa kidogo, anapanga kachini ni kakaba, kama kakabati, anaweka vitu vyake kama vile unavyoona. Ni kitu rahisi tu, ni kitu rahisi tu kutengeneza. Kwa mfano kama hiki, hii hapa ilivyo tu hapa ilivyo. Nimetumia tofali za bloko, nimetumika tofali za bloko 18. Pamekamilika hivi. Tumetumia na nondo rola moja tu ile ya milimita 12. Hivi vitu vingine vyote inategemea na ukubwa utakaoweza kutumia. Hivi nilivyokutajia ni ukubwa wote ni aina moja, na bei ya bidhaa inategemeana na sehemu wewe mwenyewe utakapokuwa umenunua au inauzwaje katika eneo husika. Kwa hiyo chumba chetu sasa kipo tayari kwa matumizi. Ukiangalia juu taa tayari, kuta tu. Mtu anaweza kuniuliza kwa nini humu sijaweka strips? Kwa nini hatujaweka strips humu? Strips mtu anaweza kuuliza strips ni nini? Strips unajua mnazionaga lakini hamzijui, ni kama hizi tunazoziweka pembeni kwenye tiles hizi. Hatujaweka humu kwa sababu hili ni sehemu la jiko. Uwezo wa fedha kwa bosi kwa wakati huu ulikuwa unaishia hapa. Kwa hiyo hatujaweka, baadaye ikitokea bosi wangu kapata pesa, tunaweza kuja kuweka tena tiles hapa juu yake, kwa maana kwamba jiko lote likawa limewekwa tiles, na ndio maana hatujaweka strips. Kwa hiyo hii rangi itatolewa, tutaweka tiles au marumaru kwa hapo baadaye. Lakini kifupi, kama mnavyoiona kazi imekamilika, chumba ni kizuri, na bahati nzuri nimetoka nikaonyesha kutoka hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Kitu kilichobaki hapa ni mama mwenye nyumba au ni mwenye nyumba mwenyewe kufanya tu usafi na kuanza kutumia, yani kipo tayari kwa matumizi yote ya muhimu. Na kitu kingine ambacho bado hiki kinamhusu fundi bomba, yeye anakuja kwa ajili ya kufunga tu hapa bomba kama nilivyosema na kuanza kutumia. Hapa ndio atakuwa anaoshea vitu, bomba inakaa hapo. Mpaka hapo nadhani nimeeleweka. Ukitaka uweze kufanya kazi na sisi, usiwaze, cheki hiyo namba unayoiona hapo chini, nao tutakuja tutakudesignia kwa gharama rafiki. Sio lazima mpaka mtu angaike uweke ukabati gunini. Kabati nyingine kama hizi zitu chini hapa, safi kabisa, safi. Tunaweka tu vitu vyako. Juu unapika, chini unachukua vyombo. Unataka kupika juu, chini unachukua vyombo. Vitu hivyo kama mnavyoona. Pia sio mbaya ukiona unahitaji tu kabati kama kabati lingine la ziada, unaweza mkatengeneza tu kaligesha ukutani huko chini kuweka vyungu, masufuria nini, lakini vitu vingine ukaweka kwenye kabati lingine. Nadhani hapo mimi kuiona kazi yetu ni nzuri na inapendeza, na tumefanya kazi kutokana na uwezo na kipato cha bosi. Na maana tulikuwa tuna uwezo wa kufanya kitu bora zaidi ya hapa, na lakini tumefanya mpaka hapa tulipo kwenye ubora wa ule anaoweza bosi. Kwa hiyo tumefanya kitu ambacho ni bora, hata wewe mwenyewe nadhani unaona. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.